Ladies and gentlemen, show your love for the one and only But Why?
Tuko na ligi. Unajua the reason why Gengetone ina hit ni moja tu. Gengetone haina nguvu, lakini ina hit juu ya kitu moja. Kama si wale mavixen kutwerk, si kutwerk inakuanga tu hapa hadi hapa. Hiyo ndio stronghold ya Gengetone. Juu ikipita huku si ni gospel. Yeye haijanileta huku. My problem is that Diana Desi, hebu kuja kidogo. Just come. Kuna kitu imenishinda na sijui nani atanijibu. I always ask myself, but why? Biblia inasema we are all created in the image of God. Lakini kati yangu na huu dem, who is representing that image? Rudi, asante sana. So by the way, sina shida na hiyo. Me, I really appreciate madem mwenye like wako slim, sijui niseme wamekonda ama wako slim, but I really appreciate them. Dem mwenye ako slim ni dem mwenye hata ukimpeleka hoteli akikula chakula yote inakuwa digested vizuri, ana wastage. Hata ukimpeleka bar, pombe inasahau place ya kulewesha, inaenda kwa place ya chakula. Lakini dem amenona, unajua kuna kunona ingine yenye makampani wanakufuata wakugeuze billboard, sati yako waandike billboard, umenona. Umenona hadi ukiangushwa kutoka fifth floor unakaa mattress, haujaumia. Mtu amekonda, unajua akirushwa from hata second floor analia kama kijiko tingli tingli. Wacha sasa ni warudi select side. Unajua, by the way, mimi nimewahi jiuliza hawa watu hao wajaka wenye watu wanasema ati wanasumbua wanasumbua, ati wako na ego, wako na pride, hatujakataa. Lakini sasa hii kitu zitatupeleka hadi heaven. Sasa uniambie siku yenye sasa judgment day, Mjaluo ameenda heaven, judgment day. Kwanza akiwekwa na watu ataambia mnafanya nini? Mtupeleke lunch. Tukae huko as we are waiting for the judgment. Na unajua itakuwa one phone call away. Ndio huyo Mjaluo anapigiwa na Yesu. Si simu inaingia, Mjaluo bado anaangalia simu. Halo, Yesu. Mtoto wa Mary. Nakujua. Si ni wewe tu yule mwenye Judas alichukua 30 bob. Aki Judas ajui. Judas is low. By the way, which type of a phone are you trying to call my iPhone with? Then anaambiwa, is judgment time. Sasa wewe kuja. Mjaluo anaambia, na which judges are on the bench? Is Bensouda there? Si anaambiwa sani Angel Gabriel. Oh, Angel Gabriel, the famous angel on earth. I'm coming. So in that process of going, Mjaluo ni nani? Ata criticize kila mtu. Kidogo kidogo anatembea, anaona Nicki Minaj na Cardi B. Cardi B in the house. Ulisema dunia utembee uchi, lakini hapa binguni amekupea kanzu. How are you feeling? Coronavirus. Hapa hakuna ugonjwa. Kidogo kidogo Willy Paul. Nikune boy. Sasa wewe pia una aibu, umekaa. Umekaa kwa gate ya heaven, si ndio? Zero, zero na moto zimenishika. Ikushike sasa. Asanteni Butwhy. Follow me on YouTube channel kila place, Butwhy Chronicle. Asanteni sana.
But why?
What's up?
But why?
Wala.
But why?
But why?
Hey. Ooh.
Unataka kuniambia kitu ama salamu?
Okay, acha tu nikuulize but why? Sasa is it a must that you have to say, you have to talk about fat people? Okay. Ni lazima uongelee watu wanene.
Because they are there. I need to talk about them.
Sasa umesema mimi nikaanguka na pasuka.
Wewe umenenepa.
Sasa butwhy?
What's up?
Sasa wewe ukienda nyumbani, demu wako akupeleke kwao, utaambia wazazi wako wewe kazi yako ni nini?
Mi kazi yangu.
Eh. Okay, sasa mko serious, umekaa chini pale. Umejua vile hizo vitu zinakuanga serious. Sasa wewe utasema wewe kazi yako ni?
Asi ni kutikulu watu kwa hewa.
Sasa unaona huyo mzae atakuuliza ati unataka kuuliza mtoto wangu na kuchekesha watu
Sitamchekesha. Asikie ile ngoma ya Willy Paul.
Gani?
Nikune.
Nikune. Thank you so much, butwhy.
Sasa.
Thank you so much for coming. Wa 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 wa. Hey, sitakwambia show ni tamu, show ni moto. So ni tamu, so ni moto, and thank you so much for watching. Keep commenting, andika comments hapo chini. Unatuandikia vile una enjoy show, unatuandikia una watch show kama uko wapi, ndio sisi pia tupate kujua. Na lazima tuseme tumekushukuru sana because ni wewe tu ume keep hii show inaenda, and we thank you so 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 much for always supporting us. And we also thank Roll and Tech for always supporting us. Manze, mmekuwa wazuri, mnafanya kazi safi. Huu! Director, thank you so much for always supporting us. Thank you so much for always supporting this show. And again, I want to introduce to you another amazing, amazing comedian on stage. Sijui sasa dem comedian anaitwa comedian Charlie comedian. So I want to introduce to you this comedian. I want to introduce to you this comedian from Kirinyaga to Nairobi. And she has been in the third edition, fourth edition, and now to the fifth edition. She's very, very funny. You guys are going to love. Ladies and gentlemen, show your love for the one and only Daisy. Daisy, give it up for Daisy.
Thank you so much. Karibu niseme afande. Ni cameraman wapi pazuri? Aonyeshani nguo. Ile mrefu nimevaa kwa roho. Sometimes ni poa kutesa. Habari zenyu, mnaendelea vizuri huko nyumbani? Mna comment na emoji. Watu wanapenda kutudharau sana. Kwanza niko na shida sana. Juzi ati kuna mtu anasema wasichana wa Kikuyu wakiwa wameenda baby shower. Si mnaelewa baby shower? Hizi mtu akiwa karibu kuzaa. Mkikuyu akiwa ameenda baby shower, madem huwezi jua nani yako na mimba. Ati wote wanakuanga wanafanana. Si watu wanakuanga na madharau sana kwa hii dunia. Lakini pia mimi napendaga, mimi hufurahia sana kwa sababu hata nimereceive gift sana kutoka kwa hiyo baby shower. Kwa sababu hata ni sitawahi dresses, sitawahi skirts, sitawahi trousers, nitakuwa navaanga dresses kwa sababu wanani confuse. Nyumba yangu imejaa vitu saa hii kwa sababu nikienda huko watu wanakuja wanani gift. Watu wanakuja wanani gift wakifikiria ni mimi niko na mimba. Hii kitambi inatusaidianga sana. So Kikuyu ladies, feel proud of your tummy. It is helping you. It is you not it's not a must ukuwe na sponsor kwa nyumba yako. Tumbo yako yenyewe, baby shower zikisia mahali watu wanaenda, watu wakuwa fika mapema, gifts utakuwa unapeleka nyumbani. Alafu kwanza niko na shida na watu wanasemanga ati sisi tunakanga Colgate imefinywa. Shida iko wapi? Kama nimefinywa kutoka huku juu, chini nimefura, shida iko wapi? Yes, I accept that. Wacha nikae nimefinywa kwa sababu hata nikifinywa huku uko na shape. Mimi na Vera Sidika, mimi na Huda, hata nikuwa nimefinywa venye nimefinywa. Tukikufa, si tutakuliwa sisi wote na mchwa? Ama wao mili zao zitaenda kutengeneza, wao watakuliwa na nyuki, nyuki ikatengeneza asali. Hapana. Sisi wote tutakuliwa na michwa. So be proud of your tummies and walk with them confidently. Hivyo ndio kitu nataka kuwa encourage nayo. Alafu niko na shida moja na Wakenya. Wakenya tulikoseanga wapi? Ruracio, si ruracio. Utapata kuna ile trend Kenyans wanakuanga nayo. Tuseme matanga ama mazishi, unapata mtu amevaa black. Valentine unapata wamevaa red. Ruracio sasa nako kwenye unapatanga wameenda wamevaa wote vitenge. Alafu unajua kwa hiyo ruracio watu wanakulanga chakula different, mukimo, kuna nyama, kuna greens, kuna aina yote, kuna kadhalika aina yote ya chakula. Sasa mtu amevaa kitenge, amekula aina hiyo yote ya kadhalika ya chakula, anaenda na hara kitenge. Wako na doubles. Unatoa kitenge kwa mwili, choose one. Either ukivaa kitenge ukienda kwa ruracio, usiende kukula chakula. Kula aina moja ya chakula. Kwa sababu unakula aina nyingi za chakula, unaenda unaanzia kuhara tena. Vitenge double, achia moja, choose one. Watu huku nje wanateseka na hawana nguo za kuvaa. Alafu men nataka kuwaunga kitu moja. Nimekuja kuagree na men. Wanaume, have as many women as you can.
Wanawake wanasemanga, "Oh, men are players, mwanaume anafaa kuwa loyal." Hapana. Inakubalika kuwa na huyo mmoja. Wengi, kuwa na hao wengi, acha na hao ati mmoja sijui ni wa kupeleka wapi. On one condition, mama yako, sister yako na bibi yako. Unakubalika kuwa na hao. Lakini hao wengine sijui unarukaruka sijui ni nini. Tumekubaliana na ukitaka kuongezea unaweza ongezea auntie yako, cousin yako wakuwe watano. Lakini kama hujuani na mtu, achana nao. Thank you so much. That was my time.
Daisy! Oh, we kuja hapa kwanza. Ai.
Usiniite bila pesa.
Umesema Tami imefanya nini?
Nini?
Tami.
Unajua watu wanapenda kutuzoea sana ati tunakanga Colgate imefinywa. We are proud of that. Ati oh, sijui huku juu tumefura.
Ati Wakikuyu.
Tuna feed watu na hizi. Nini wewe tangu umezaliwa ushaona mamako akikufeed na hips? Ama huku sianda. Si anakufeedingi na huku. So ladies, be proud of that. Ala.
Sasa lazima useme mama yangu. Si ungesema tu hata msichana yetu mwenye amezaa.
Hata si Oh, Vera Sidika. Si amebeba, mzalishe. Kuna mahali mtoto atakula hips?
Hapana, mtoto atakula huku.
Kuna mahali daktari atasema mfeed her for 6 months na hips. Kuna mahali daktari atasema hivyo
Ati feed your child for 6 months with hips.
with hips. Lakini sisi hata kama ukilala inakufunikia ni mzuri. Ladies, be proud.
Satan. Thank you so much.
Okay, Goma.
Thank you so much. Thank you so much, Daisy, for coming. This guy, an international comedian, he was in Europe last year, December. He also traveled to USA. Sisi hatujaenda, tunaomba tu akikuja hivi atupeleke sisi pia. And then early January he was also in Dubai before Corona ifanye hizi mambo. Sasa sahii hawezi travel, ako tu na sisi hapa Nairobi. We thank God kwa sababu ameturudisha pia kwa level moja. Si Mungu ni mwema. Yeah. So, ladies and gentlemen, I want to introduce to you the very talented, the very funny man. Show your love for the one and only Felix Omondi.
Thank you so much. Turn to your neighbor. If they are dark, tell them, let there be light. Kukuwe na mwangaza, au sio? First things first. Lazima we make this clear, and I have to make this clear. Kuna tofauti ya suti na longi na koti. Sawa sawa? Butwhy? Bro, come. This is a perfect example. Hii si suti bro. Hii ni longi na koti. Unajua ukitaka kujua umevaa suti na umevaa longi na koti, when you surprise a lady inakuanga tofauti. Ushaelewa? Ukisurprise msichana na suti, it becomes very romantic, yeah? Now for example, hebu ni surprise, jifanye umenifunga macho hivi then ufungue. Hii ni suti, si longi na koti. Sawa? Haya. Dem anakuwa surprise, inakuwa very romantic. Oh my gosh, you're so romantic. Oh, mpaka anainua mguu kama ostrich. Hiyo ni suti. Ukivaa longi na koti, ukisurprise msichana, wewe ndio utakuwa surprised. Okay, ni surprise na longi na koti. Ni surprise the same. Mtu mkubwa na utoto. Wapi kelele zake tafadhali? And of course, I love church. Napenda kuongelelea kanisa. I have to talk about church. Before nianze show lazima nianze na testimony. Nianze na nini? Testimony. Kwa sababu kitambo Mungu amenitoa mbali sana. Kitambo nilikuwa nakunywa pombe. Lakini saa hii bado nakunywa pombe. Vitu hazijabadilika. Unajua kanisa, napenda kuongelea kanisa kwa sababu kanisa na mahali pazuri, wasichana wanakuja, wanavaa vizuri, kuna wasichana wa kwaya, kuna wasichana wa wapi. Lakini sasa church yetu, kuna siku tulikuwa kwa kanisa hivi, tunakatika, tunafanya nini? Tunakatika, eh? Sasa kuna dema alikuwa hapa amekaa kando yangu, sasa tunadansia Yesu. Dema akafanya nywele ikaanguka ikaenda ile side nyingine. Sasa mimi na dance hivi, kugeuka hivi nikamwambia, "Hey bro, kuna dema alikuwa anakaa hapa." Sema, "Oh my gosh, ni mimi." Nikasema, "The devil is a liar." Unajua, these are the type of ladies wenye umejua kuna time church pastor anasemanga, turn to your neighbor and tell them you look like God. You look like God. Unageuka hivi, dem ako na eyelashes za blue, lipstick ya green, unasema you look like a zebra crossing. Siwezi danganya kwa kanisa. And of course, it's very serious in church. Kuna wale mapasta, pastors kuna vile anaweza kukutukana bila wewe kujua. For example, in church, pastor akiona uko na kichwa kubwa, atatumia sermon kukutukana.
Lakini hata kwambia uko na kichwa kubwa. So huyu jamaa ako na kichwa kubwa, atamwambia, "My brother, you shall be the head but not the tail." Amen. Wapi kelele za Yesu tafadhali? And of course pastors kwa church wanakuanga funny sana. Kuna pastors wanakuanga very violent. Mi natoka Kisumu. Pastors wetu wa Kisumu wanakuanga very violent. Kila kitu lazima ikuwe na action. Lazima uonyeshe afande kuja, lazima ionyeshwe, lazima ikuwe na action. Kila kitu lazima ifanywe na nini? Na action. Wewe ni interpreter, hebu tuongee. Bwana asifiwe kanisa.
Kisongo. Ni translate kwa Kiswahili ama Kisungu?
Bro, joke ni yako ama ni yangu?
Pole.
Eh?
Pole.
Behave.
Okay.
Behave.
Okay.
Okay. Sawa.
Okay, sawa.
Wewe ongea tu interpret. Bwana asifiwe.
Praise God Church. Yeah.
Hii yako si. Kuja, kuja tu bro, kuja, kuja.
Ona. Ona huyu.
Bro, joke inapoa.
Si nimekuuliza ni?
Unapoesha hii joke.
Sawa. Sawa.
Unapoesha hii joke.
Sawa.
Pastors wa Kisumu wanakuanga very violent, wanakuanga very wakipreach lazima kukuwe na action.
Violent.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh? They are very violent, eh?
Okay.
Unajua, unakumbuka Bethlehemu?
Unakumbuka Bethlehem?
Yesu, Nyasaye, Yesu.
Yesu. Nyasaye. Yesu.
Yesu alikuta watu Yerusalemu.
Yesu sasa amekuta watu Jerusalem. Ako Jerusalem amekuta watu, eh?
Yesu alichapa watu walikuwa Jerusalem.
Yaani ulikuwa serious. Wewe.
Kuja hapa. Yesu hakumalizia hapo.
Yesu hakumalizia hapo.
Yesu alipanda punda.
Wewe. Sasa mimi ni punda. Yesu amepanda.
No. It's very serious, yeah? And of course, we need to talk about music. Long time ago, music used to be very nice. Ilikuwa poa. We used to enjoy music, yeah? Each and every word, word by word. But of course, now music imeharibika. Huh? Music imeharibika, it's not the same. Unakumbuka ngoma za kitambo vile zilikuwanga? Word by word by word. Nilikuwa na mpenzi wangu. Unaelewa? Word by word. Siku hizi ngoma zimeharibika. You just wake up, unaenda studio. Cravings za kishada. Cravings. Anything. Now kuna zingine zimetoka America zinaitwa sijui ni gengeton za America. Labzil labazabaziu. Mmewasikia? Lakazing lakazabuzung. Eh? Unangoja chorus hiyo ngoma unasikia wesa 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 ai wesa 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 ai wesa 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 ai. Yaani hii kitu itatu affect mpaka level ingine yenye mama yako akikuchapa atakuwa na kuchapa na hiyo. Wese, toto jinga wacha chezo. Ai ai ma, ma, ai. Unalia. Ai. Eh? But of course it's very serious. Music, I love music, yeah. I love music. And wenye wameharibu kwanza music ni hawa gospel artists, yeah, in Kenya. Mtu anakuja kwa stage, anakuja kuimbia Yesu na anaanza na testimony. Praise God. Praise God. Mi God amenitoa far. Kitambo nilikuwa navaa vibaya na nilikuwa napenda wasichana, lakini nimechange. Toja inachezea hapa. Praise God. Nilikuwa navaa vibaya na nilikuwa napenda wasichana. Naomba dem mmoja kuja anisaidie kuimba hii ngoma tusifu Yesu. Ama ni aje? Dem mmoja kuja tusifu Yesu. Eh? Huyu ni gospel artist. Longi inacheza hapa, si mnawajua? Mnawajua? Hii wimbo ni ya Yesu. Nilikuwa napenda wasichana na nilikuwa navaa vibaya. Sasa naomba dem moja kuja nisaidie tuimbe hii ngoma. Very ironical, yeah? God umenitoa far. Eh? Unasifu Yesu ama una? Lakini ni sawa. Wapi makofi zake tafadhali? And of course corona imekuja. Watu wameumia sana. Nasikia watu wanachongoa Masai. Masai umejua wakiwa wadogo it's a rite of passage, lazima uchinjwe masikio. Masikio inakuanga inatolewa. So saa hii umejua mask zinakuanga na hizi nini za kuvaa na lazima uweke kwa masikio. Huwezi vaa mask bila masikio. So nasikia Masai wameumia sana. Iko wapi mask by the way? Iko wapi hiyo mask? Ai, mask imepotea. Si unajua mask iko na hizi. Hizi tuunge. Okay, hizi manini.
Masai hawana masikio. Sasa Masai wako tu hivi. And of course Masai pia wakiwa wadogo nasikia wanang'olewangwa meno, eh? Sasa hii mask umejua kuna words zingine hawezi sema. Akisema sasa akinini anameza. And of course we used to kukohoa very easily. Kukohoa ilikuwa tu sawa. Haukatazwi kukohoa. Kukohoa ni yako, unakohoa saa zile unataka. Saa hii you cannot kohoa anyhowly anywhere. Utapigwa ama utapelekwa quarantine by force. Unajua? Unajaribu tu unaihold. Watu wanakuangalia. Sasa inabidi ukohoe na ujanja ndio wasijua ni kukohoa. Unajifanya unacheka. Yeah. It's very serious. So I had another topic. Hey, nimesahau hii topic. Nilikuwa na topic ingine ya music but nitaisema siku ingine. Afande.
Yes.
Kuja tu, kuja tu, kuja tu, usiogope.
Nimekuja.
Haya, so tulikuwa tunaongelea music.
Si umesema umesahau. Sasa tulikuwa tunaongelea.
Si tulikuwa tunaiongelea music.
Yeah, music. Yes.
Yeah, the way music imechange, imekuwa mbaya, imekuwa mzuri. But me, I like Luo music because Luo music, you don't need to struggle, yeah?
Yes.
Luo music is very easy. You just need to say expensive things. Yeah?
Yes.
Okay?
Yeah.
DJ, tupatie ngoma ya Kijaka hapo niwaoneshe. Ngoma za Kijaka kazi yako ni kuweka tu hivi mdomo. Yeah? That is Luo. Ndio maana ukipatanga Wajaluo wanalala, Wajaluo ulala hivi. Ni mdomo. Now, Luhya music, kuja bro, kuja tu hapa, usiwe na haraka.
Oh. Mimi nisitoke?
Usitoke. Luhya music, you just need to make an ugly face.
Sawa.
And you need to be very energetic.
Okay, sawa.
Eh? Ndio maana unapatanga Waluhya akilala, wanalalanga hivi. Mabawa zimechoka. Now the worst ones ni hizi za nini? Za Jamaica.
Hey.
Jamaica, you just need to be violent, you just need to dance anyhow, you just need to do bad things. Dhambi.
Hiyo unaweza fanya na msichana dhambi. Okay, sawa.
Jamaica. Unapata Jamaicans wakilala, wanalalanga hivi. Wamezoea tabia mbaya. Thank you so much.
Wow. Hey, bwana we kuja hapa bwana, we kuja hapa. Kuja hapa.
Nikuje hapa.
Hu, hu, hu. Si niliwaambia hii international comedian hadi time inamkata. Sasa yani jokes bado ziko za 40 minutes. Vile wanapiganga international time ndio inamkata. We, lakini bwana, Jaluo mgani yako hivi? Okay, Jaluo mgani yako brown hivi?
Wewe hujaona kwani Eric ni black? Wacha kwanza nikwambie, nimekumbuka kitu. Unajua mi na Eric si confuse wase by the way. Kuna time nilikuwa kwa club. Mi tumianga jina Eric. Nikienda kwa club nikiona dem mrembo pale namwambia, "Hey, sasa?" Anasema, "Ah, mimi sitaki stories za vijana." Mwambia mimi ni brother Eric for real. Sasa kuna siku tulikuwa tumeenda show na Eric Kisii. Eh? Tukakuta wasichana walikuwa wamelewa wako tu hapo kwa club kidogo, wako pale. So vile niliingia hivi, Eric alikuwa amebaki kwa room after tumeperform. Wakaniona wakaona, "Oh my gosh, Eric Omondi, Eric Omondi." Dem amelewa anatoa nguo. Eric Omondi, oh my gosh, Eric Omondi, Eric Omondi akatoa
Bra.
mpaka bra. Mi kufika pale akaona, ai, si yeye. We ni Eric Omondi. Na vile tumetoa bra. But that's a true story. True story. Sikudanganyi.
True story.
Yeah.
Sasa jina ya Eric Omondi unakula nayo.
Naikulia vizuri.
That is the good thing of having an elder brother mwenye ako ni mbele yako kidogo.
And we really appreciate you, by the way, for coming to the Weekend Comedy Special. This is the 5th edition. And we hope to see you next on the 6th edition, 7th edition, na hizo nini zingine. We hope to see you next. Unaona? Unaona hata vile director pia anakubeg, ukuje tu. Director akishasema, wewe umejua, utakuja uchukuliwe huko na Range Rover.
Sawa.
Wewe uitu uko in bwana.
Sawa. Aya. Sawa.
Thank you, thank you so much. Thank you so much, Felix Omondi. Thank you so much for coming. Wow. Are you enjoying the show? Mna enjoy show? Bado tuko na show and kumbuka tuko na karaoke. Tuko na karaoke, tuko na nini tena karaoke na pia tuko na game zingine zenye tunaenda kucheza hapa. Live game manze ni tamu. So before tumalize, ladies and gentlemen, I want to introduce to you another queen of comedy. This lady, she's very funny, very funny. Ladies and gentlemen, I want to introduce to you the only surviving slay queen from Ukambani. Show your love for the one and only Mwende.
Afande, ndonge maembe kochiek to yellow.
Yes. Yes.
Labolo be kochiek to yellow.
To yellow.
Koro ka ok arwako yellow.
Yawa.
Yawa, ubro ng'e nade nachiek.
Biro ng'e nade nachiek.
Yes.
Alafu desna buoyo mawiye ne.
Mboyo mawiye. Ya, andes ne ng'a boyo kawuono.
Kuna mtu ana watch. Mwambie ndesne.
Atume arafa hapo chini. Thank you so much. Kwa wale wenye wanjanielewa, nilikuwa naongea kwa Kijaluo nasema nisipovaa yellow mtajua aje nimeiva. By the way, leo nimekuja kama mtaalamu. Na leo nimekuja kama mtaalamu wa mambo za kimwili. Najua ndugu yetu nani, nimesikia Mbatuaya akiongelelea mambo ya mwili. So nimekuja kama mtaalamu wa mambo ya kimwili, especially upande wa kunenepa. Tukienda katika upande wa kunenepa, tuna aina tatu. Kuna kunona, kujaza na kushona. Nimesema kuna kunona, kujaza na kushona. Kunona ni opposite ya kukonda. Tuko pamoja? Kujaza ni ile yenye unakuta imeshinda kunona kidogo. Yaani mtu tu ni mnono. Unaona? Yeah, so kushona nayo ni ile mpaka unaona watu wanaanza kukupea advice. Watu wanaanza kukupea advice. Na that's why nasemanga it's very nice, by the way. Ni vizuri sana kuelewa mtu. Kuelewa mtu na kujikubali. Mambo mawili. For example, mtu mnono unafaa kama kuna siku tulipanda ngali. Nikakaa kwa ngali. Kwanza ngali kiti yenye nilikuwa nimekaa ilikuwa na viti tatu. So nikakaa hiyo ya mwisho, ya mama mwingine akakuja, alikuwa ameshona. Akakuja akasimama hapo mbele. So tukakaa tukakaa, watu wote wakakaa, kiti yangu iko na nafasi, ngali ikaanza kuenda, jamaa kai. Hai, najiuliza nashinda huyu jamaa ni nini? Na nikarudi nikaniambia, hebu acha nishughulike na mambo yangu. Unajua mimi anaenda karibu. So ikafika pale mtu alikuwa anataka kushuka. Akaanza kuambia, excuse me, nataka kushuka, hebu toka nipite nimefika. Jamaa ongei. Mpaka conductor amekasirika, wewe jamaa tuko masaa inatupita wewe. Toka mwingine apite kama unasikia kusimama. Jamaa ongei. Kidogo kidogo ndio wakakuja kugundua kumbe jamaa alikuwa amekwama. Ndio ni vizuri kuunderstand mtu. Na by the way, kama umenona na uingie kwa ngali, ukute I mean kama umeshona, jikubali tu by the way, see, it's not bad. Jikubali tu, ukiingia tu na umeshona, ukute viti za mbele zote zimejaa, viti zimebaki tu huko hivyo nyuma. We toka tu, hiyo ngali imejaa. Hakuna nafasi ya, ni sawa tu, tutaelewa. Unajua kuna rafiki yangu pia anakwanga ameshona. Anaitangwa Motesia. Kuna siku alishikwa ngeta, walikuwa wananipigia hiyo story, alishikwa ngeta. So alikuwa anatupigia story. So waizi walimshika ngeta. Wakamunyonga, wakamunyonga, na yeye bado anapiga nduru. Uwi, ni sini. Waizi wakajiuliza, huyu jamaa na vile tumemnyonga hivi, kwa nini bado anapiga nduru? Wakatoa simu wakamumulika. Wakakuta kumbe alikuwa amenyonga Mungu. Na hiyo time yote hawajui. Na hata si ati walikuwa wanampiga ati kwa sababu hana pesa. Walikuwa wanamuuliza, hebu tuoneshe shingo yako iko wapi tukunyonge. Ndio ni vizuri, unajua wangekuwa wanamuunderstand, hiyo inge happen. Ndio ni vizuri kuelewa mtu. Na that's why nasemanga hata ukienda kusalimia mtu ameshona, muelewe please, muhandle na care. Handle him with a very good care. Ndio unajua vile mili yetu imetengenezwa inakuanga na viungo. So unakuta kama ni kichwa penye imeishia, kuna conjunction kakukuonyesha shingo imeanza. Ukimaliza shingo, kuna conjunction pia kana kuonesha unaenda kwa mabega. Yaani kila kitu inajireveal. Yaani ukiangalia tu mtu hivi utajua structure yake inakaaje. But mtu mnono, unajua ni kila pahali kuna nyama. Hata by the way, hata ukimsalimia hivi inafaa umsalimie na upole sana, juu unaweza kuta umemfinya low. Ni vizuri kuelewa mtu. Unajua hata kuna siku nyingine nilikuwa naenda, nilikuwa sijui naenda wapi, Kitengela. Nikakaa kwa ngali.
So mimi nikakaa kwa kiti kwa katikati. Sijui mbona napendanga hii side ya watu watatu sana. So ilikuwa hiyo side ya watu watatu, nikakaa katikati. Kulikuwa na mtu tu anakaa kama mimi hii side nyingine. Alafu sasa huyu upande mwingine kulikuwa na mtu ameshona. Ameshona tu na ili mimi kwanza nilikuwa nafurahia njoo ni msimu wa mbaliti. Yaani mimi nimekaa hapo hivyo katikati ameniekelea tu kimkono hivi. Njoto nayo. Yaani hata ungeangalia kwa hiyo kiti tulikuwa watatu lakini ungefikiri walikuwa wameni blend, ungefikiria ni wawili. So tukiwa tu tumekaa, kenye ilinikasirisha ni conductor kunilipisha bei kali mpaka nikajiuliza, hii kwani alinilipisha mpaka hiyo mkono? But anyway, ndio unafaa uelewe mtu na kujikubali. By the way, unajua mimi najuanga na kuanga mrembo sana sana usiku ama kwa umbali. Ukiniangalia kwa umbali, by the way, mimi nakuanga mrembo. Nikikaribia unakuja tu hunda. Nikikufikia tu hivi hatuoli. Ni vizuri, ni kujikubali. Ukijikubali mambo na that's why hata ukiangalia Ukambani tunakuanga tumejikubali. Hakuna mai na sini sawa. In fact Ukambani hata hatukanyangiangi chini vitu chini ya maji. Ngani? Ukambani tunakanyangianga chini vitu chini ya pumbi. Chini ya pumbi mtu wangu. So please njikubali. Na ndio nasemanga, unajua? Wacha nikwambie kitu. Askari akikasirika anatoanga nini? Bunduki, si ndio? Masai akikasirika anatoa nini? Panga. Nani mwingine? Pia nani mwingine? Masai akikasirika anakutolea panga. Mwizi akikasirika anakutolea bunduki. Lakini mtu mkonda akikasirika anatoanga mshipa kwa kichwa. Thank you so much. That was my time. Yes.
Woo-hoo-hoo!
Oh my goodness.
Surviving Slay Queen.
Sasa wewe uko kategory gani?
Ule.
By the way, uko kategory gani? Ni vizuri kujielewa na kujikubali.
Sasa Mwende.
Unaona, wacha
Okay, wewe ndio umesema categories. Mimi niko category gani basi?
unajua mimi ni mtaalamu, leo nimekuja kama mtaalamu wa mambo ya kimwili. Na wacha nikwambie, unaona mimi vile unani
Okay, nimekonda, nimenona, nimenenepa, niko wapi, nimeunga. Hii ni gani?
wewe category yako ukipata tu pesa ni ya sponsor. Ukipata pesa ni ya sponsor, so uko sawa.
Kwa wenye wana watch, mimi ni sponsor vile umesema.
Yeah. Yes, but hauna ndo.
So
Sindanganye watu.
okay, mimi ni baby sponsor. Umejua sponsor hizi kuwa tu amekuwa tu sponsor. Sponsor anakuja.
Yeah. Aspiring sponsor.
Very good.
Yeah.
I'm an aspiring sponsor.
Yes.
You understand?
Yeah, si nitoke juu narudi tena. Njua game, karaoke.
But waambie tuko na nini?
Tuko na game, tuko na karaoke. And guess what? Mtakuwa mnajibamba. That's why inaitangwa comedy special. It's special because it has everything.
Si ndio?
It has games, it has karaoke, it has Mwende.
It has
And many more. Thank you so much.
Wow, thank you so much, Mwende. Thank you so much. Thank you so, so much for coming. Na wenye wako nyumbani, nyinyi pia tunawashukuru for coming. May God bless you. And now, because time is also running, we have other programs also for you. Kuna vitu zingine mingi pia tunataka kuwafanyia pia. I want to introduce to you, right about now, I want to introduce to you this funny man all the way from Kisumu City. Ladies and gentlemen, show your love for the very talented Engineer Odiero Bernardo Jamijengo. Odiero Bernard.
Yes. Kuna vitu zingine zinauma sana wanawake. Hakuna kitu inauma kama unaachwa kwa bili yako. Msichana ananipigia na reverse call alafu ananiambia it is over. Bili yangu, hiyo ni credit yangu. Eh? Hizo vitu zinauma sana. Ushaipeleka msichana kwa klabu ukanunua kila kitu, pombe wewe ndio umenunua, alafu bado anataka kukuweka na kazi. Msichana kama hujanunua pombe, dance na heshima. Sana sana wasichana kutoka Kisumu. Unajua wasichana wengine wanatingisanga nyuma yao wanaangalia na hapa. Wale wa Kisumu wanaiangalianga na hapa. Nimenunua pombe na bado unataka nifuate nyuma yako huku. Eh? Ati madam, turudishe chini. Ndugu yangu, kuna kitu inaitwa vita. Vita si lazima upigane na binadamu mwenzako. Hata sehemu ya mwili yako inaweza kukupiga vita. Sana sana wanaume, kama umekosa kuosha boxer wiki 2, hata nywele inaweza kasirika ijinyonge na kamba ya boxer. Na nywele ikijinyonga na kamba ya boxer, ndugu yangu, inakuanga tabu. Ujue nywele sasa imechoka kuhisi mazingira mabaya. Eh? Ushaipata nywele imejinyonga na uko kwa mama mkwe. Uko kwa mama mkwe, una time yenye unaambiwa Odiero toka uongee na masemeji. Hapo ndio nywele inajinyonga.
Ndugu yangu, inakuanga uchungu sana. Hiyo ni vita ya kimwili. Ndugu yangu, kuna ingine watu wanauliza mbona Yesu amekaa sana? Mbona Yesu amekaa sana? Ushajiuliza kwa nini Yesu bado hataki kurudi? Mungu sometimes anaambianga Yesu, hebu angalia kama unaweza ruka chini. Anaona kina Fande wameshika bangi wanasema, fadhela. Kama ile time ndio walinipiga na hakukuwa na bangi, nilifufuka after 3 days. Saa hii vile wanavuta wanaweza nipiga nikose kufufuka. Inafanya kuna vitu vingine zinafanya tu Mwokozi asifufuke. Kuna hii kitu nasemanga tukiongelea, nimesikia watu wakiongelea mambo na heaven, mambo na inaitwaje? Hell, kuenda heaven, mjaluo kuenda. Ndugu yangu, sio rahisi vile mnafikiria ati hell ni rahisi. Mtu akiaga dunia, watu wanaenda heaven, unakaribishwa vizuri juu unaingia kwa Mungu. Huko heaven ni kuzuri, unapata Abednego, Elijah, Mathayo. Hao ndio watu wanakukaribisha. Hata kama ulikufa na kipindupindu umekuja, kama umekonda, wanakuambia ndugu yangu karibu. Heaven yani maziwa na asali unachota tu na mtungi. Hata hii kuku tunakulanga hapa town inaenda ikiswing, kuku unaita tu kuku, kila kitu inaongea, kuku kuja nikukule. Yani kuku mpaka kuku inakuuliza, binadamu nikuja nikiwa choma ama fry. Ati kuja tu. Hiyo ni heaven, ni rahisi. Mkishamaliza mnakunywa asali, mnakunywa vizuri, unakaribishwa vizuri. Ndugu yangu, sasa kama hujaokoka hell ni kubaya. Hell ni kubaya. Kwanza unafika gate ya hell unapata watchman wa setani ni Amin Dada ama Saddam Hussein, Muhammad Gaddafi. Na hell ukiingia, hata kama we ni mwizi, uikaribishwa ati ndugu yangu mwizi umefika, karibu choma. Unagongwa kama darama ya haleluya. Unapata mtu anapigwa mpaka anasahau kama aliaga dunia. Unasikia mwizi anasema, hey, Amin utaniua. Hell ni kubaya ndugu yangu. Alafu ukishaingia hell hiyo bado unapitia tu watchman. Asama nani watchman mkono unaingia unapata Satani mwenyewe Bel amesimama. Unasikia amebeba, Satani ako na laptop, amebeba laptop yake ya list watu wanachomwa. Yeah, attention, attention. We want to start the burning season. Walevi wote pangeni line hapa. Wachawi na wachawi wanakuanga na tabia nyingine ya kukuja nyuma. Unaona wachawi wanakuja, hey, hey. Unasikia Satani, wewe wa mchawi wacha kukuja na nyuma, tunataka kuona sura yako. Mogaka, tunataka kuona sura yako. Munapanga line, alafu walevi pia line ya walevi hapa. Unasikia walevi nao wanasumbuanga hata huko hell unasikia walevi wakiambia Shetani, Shetani, tuchome ama tujirushe kwa moto, unatuweka sana. Hell ni kubaya ndugu yangu. Alafu huko unapata anasoma list tick tick tick. Sasa hell umepata line kitu itakushangaza. Umepanga line ndugu yangu, alafu unapatana kuna watu pia line ya wabakaji. Kaeni hapa, wabakaji iko type mbili, walisika ng'ombe na walisika binadamu. Kae. Sasa hapo ndio utapata line. Kwa line unaweza stuka umepatana na baba ya bibi yako. Anakuuliza line. Kijana wangu, line ya, lakini sasa line yenye anakuuliza ndio itakushangaza. Imagine umekutana na baba ya bibi yako, anakuuliza line. Na si ati anakuuliza line ati oh ni iko wapi line ya wezi, anakuuliza line ya wabakaji iko wapi? Baba ya bibi yako. Ndugu yangu hell. Thank you so much.
Odiero Bernard. Bwana, inaitwa hell.
Inaitwa hell. Bwana, hell sio mchezo bwana. Hata wanawake kuna hii tabia ati bibi bwana yako akimaliza siku moja kwa nje unakuja kupiga kelele, hey, ulilala wapi ulilala? Unajua Yona alimaliza siku ngapi kwa samaki? Na bibi yake hakuuliza. Musome Biblia, muache kutupigia kelele. Read the Bible very well.
Odiero, wewe kuja hapa. Hey, Odiero Jamijengo. By the way, Odiero is one of my favorite comedians. One of my favorite comedians. Actually, the artists who are here, the comedians who are here, are all my favorite comedians. But this is my favorite citizen.
Me too, me too, me too.
Sasa hii umebadilisha jina Sasa hii umebadilisha jina unaitwa Engineer
Blessed, blessed. Engineer mdogo mdogo, nimetoka kubeba sasa na sign simiti zenye zimetoka. Engineer mdogo mdogo.
Ulishakuwa hadi foreman, yani
Nimeshakuwa foreman. Kila kitu inaendelea sawa.
Sasa hivi unaweza pewa contract mpaka upeleke.
Quotation ndio italeta shida. But kupeleka niseme hii ni contract naweza peana. Lakini kama imeandikwa iko sawa.
Odiero, Odiero, thank you so much for coming.
Afande. I hope wameenjoy show. Mnifollow pale.
Waambie, iko wapi kamera ya nyumbani, director?
Yeah. Ni hapa.
Hii.
Follow me IG Bernard Odiero, Facebook Odiero Bernardo, then Bernard Odiero tena Facebook page and YouTube coming soon.
YouTube coming soon. By the way, you are launching something.
YouTube coming soon. Yeah.
Ni vile hawajui.
I'm launching something probably mimi ndo nimesema ama nilikisi msongo.
Waambie you are launching something.
Probably next week I'm launching my comedies in YouTube. If you are, nasema msemo inasema if you are not ready then readiness is not in your blood.
If you are not ready,
Then readiness is not your blood. Na wahenga pia walisema ukikosa tumaini tafuta tumatumbo.
Odiero, all the comedians kindly kujeni kwa stage. So Chapters, it is your time. It is your time, Chapters. Kindly come on stage. Come on stage. DJ. Hey.
Yes, sire.
Uko sure we si bonsa?
Yeah.
We ni mwimbaji.
Hii mwimbaji.
Yeah.
We si bonsa. Ya ukweli. Sawa basi. Sawa. DJ, tuko sawa?
DJ ame.
Wow. Chapters na Makwenga again, Makwenga again.
Ona nana.
Vugu vugu, hapana tumekataa. Vugu vugu, kweli Mungu atema. Vugu vugu, hapana tumekataa. Vugu vugu, kweli Mungu atema. Hey, nobody can serve two master at a time. Yeah. Ni bora uchague kitu kimoja bro. Wo, wo, wo. Neither can you kill two birds using one stone. Hey, ni heri uchague uzima wa milele. Mungu wetu apendi kona kona. Ni heri uwe moto mabaridi, na ukikosa kueleweka atakutema tu toka kinywani. E, vugu vugu, hapana tumekataa. Vugu vugu, kweli Mungu atema. Vugu vugu, hapana tumekataa. Vugu vugu, kweli Mungu atema. Vugu vugu vugu, hapana tumekataa. Yeah.
Oh, na na na, eh.
Wow.
Team Christ tuko soa, tuko 50-50 Team Christ kwenye beat toka 1960 tuko kati kati Osana ati ndio mtindo, ati Sunday wako church, Friday club wako mvinyo like the Pharisees wanacheza kihypocrites kama Sodom Gomorrah wamekuwa Sodomites. Ebu imagine uwezi kuwa katikati juu Yesu apendi watiaji. Ebu imagine uwezi kuwa msherati, Osana pendi usherati. Kama ni moto kuwa moto unawaka, usivuge vuge, upitishe hadi mwaka. In Christ tuko hype, tuna lenga juu, niko blessed by the blood, sita sema tu na katika na kusifu nikitema tu, wakisema yes king, mina cheka tu, wakiyap yap yap na kubweka tu.
All right, all right.
Wow, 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 wow.
Wow. Oh. Niambie watu wa nyumbani ati wapi makofi ya Chapters. Okay. Watu wa nyumbani wapi makofi ya Chapters? Wow, thank you so much for watching this show and may God bless you. Remember, hii show imeletwa na Roll and Tech Production. Roll and Tech Production ndio wamefanya quality job kama hii. Sisi tuko tu na kamera ya simu. Hatuwezi fanya yenye mnaona iko clear hivi. Kamera ya simu haiwezi fanya yenye iko clear hivi. So thank you, thank you so much, Roll and Tech. Thank you so much for watching. We mwenye uko nyumbani, we really appreciate you.
And may God bless you. So next Sunday, same time, same venue, tuna watch so and ensure umeshare. So comments by zilikuwa mingi. I can't read all, but tumeona, tumeappreciate, we'll reply to all the comments. And once again, thank you so much and may God bless you.